Changamoto katika maisha. Andika tu hivyo hivyo, changamoto katika maisha. Ndugu zangu, mwanadamu awaye yote, mwanadamu awaye yote ana changamoto katika maisha. Hata kama unaweza ukaona pengine ananawiri, kwa mwili wake unaona ananawiri, ukimwangalia hata usoni unaona anacheka, ukimwangalia kwa hali yoyote unaona anavutia, lakini bado ziko changamoto. Hebu geuka mtazame jirani yako usoni, utaona anacheka, utaona anafurahi, lakini ukweli ni kwamba ziko changamoto. Sema amen. Haleluya. Changamoto moja kubwa tuliyo nayo watu wa Mungu, tunapaswa, hebu tusome maneno ya Mungu, maneno ya msingi katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 4, tunasoma mstari wa 23. Ana changamoto yeyote. Maandiko yameandika hivi, Mithali 4:23, nasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nirudie, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndugu zangu, kwa maneno rahisi tu yanayoeleweka, mwanadamu wa aina yoyote, ili mradi ni mwanadamu, anazo changamoto nyingi sana, lakini pamoja na changamoto zote, changamoto moja kubwa inayomkabili ni kulinda moyo wake. Tuna shughuli ya kulinda mioyo yetu, kwa sababu changamoto zote tunazozipata katika ulimwengu huu zinakwenda moja kwa moja kuathiri mioyo yetu, na zinapoathiri mioyo yetu tunajikuta tumepoteza mwelekeo, na tunapopoteza mwelekeo utu wetu unaharibika, hali yetu inakaa vibaya sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kulinda mioyo yetu, kwa sababu kila changamoto inakwenda moja kwa moja kuvunja moyo, kuharibu moyo. Na Biblia imeeleza kwa msisitizo wa hali ya juu sana, na nimefuatilia kwenye Biblia kwamba Biblia imezungumza kuhusu moyo mara 751. Imezungumza moyo, tulitiwa moyo, tulivunjwa moyo, mioyo yetu ilivunjika, tulisikia vibaya katika mioyo yetu mara 751. Kwa nini? Kwa sababu kila alipo mtu moyo wake una kazi, na Biblia inasema moyo wa mtu ndio wenye shida. Mshike mkono jirani yako, mwambie moyo wako unaweza kuwa na shida. Wale wataalamu wanaelewa vizuri, mwili unapokuwa una shida fulani unakwenda kuathiri moyo, na moyo unapokuwa umepata shida, maisha ya huyo mtu yanakuwa mabaya. Ukisikia mtu ana presha, kuna mishipa iliziba au kuna mishipa imepanuka, na kwa sababu hiyo moyo unashindwa kufanya kazi, na moyo unaposhindwa kufanya kazi, Mithali 17 tunasoma mstari wa 9. Mithali 17, Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia imeandikwa namna hii: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo una udanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Tuna kazi kubwa ya kulinda mioyo yetu, kwa sababu moyo wa mtu ukishakuathiriwa na vitu unavyokutana navyo, moyo unaugua, na moyo ukiugua unasababisha kifo, unaleta kifo. Moyo una ugonjwa wa kufisha, moyo ndio unaomuua mtu. Na viko vitu vingi sana tunaweza kuzungumza hapo. Wataalamu wana vitu wanavieleza kuhusiana na moyo. Moyo ndio unasukuma damu, kwa maana ya kwamba damu inapozunguka katika mwili inasukuma na moyo. Moyo, hapo kwenye moyo ndipo kuna uhai. Moyo ukikorofika, mambo yanakuwa mabaya zaidi. Uhai wa mtu unaharibika, na uhai wa mtu ukiharibika, basi ndiyo hivyo amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mtaalamu anafika mahali anazungumza kuhusu moyo na kazi ya moyo, wanazungumza vitu vingi. Damu hiyo inasukuma kwenda wapi na wewe inaenda wapi? Na damu hiyo, wakati mwingine anasema kuna damu inakuwa chafu, na hiyo chafu sijui inachujwa na maini, sijui na vitu gani. Wewe wanaelewa wataalamu, lakini naomba niseme ya kwamba moyo, hicho wanachokizungumza, wanazungumza moyo wa nyama, yaani huo moyo ni kanyama fulani ambako kanakuwa kanapanda alafu kanashuka, kanapanda kanashuka, kanapopanda kanapojipanua, maanake kanasukuma damu. Lakini Biblia inachomaanisha sana, inamaanisha ule utu wa mtu, haimaanishi ile nyama, kwa sababu ile nyama hata kama ungemchinja ng'ombe utakuta kuna ile inaitwa moyo. Hapo kanyama kanaitwa moyo, utakakuta. Kwa nini ukakute na ng'ombe amekufa? Biblia haimaanishi moyo ule wa nyama, inamaanisha ule uhai wa ndani unaofanya moyo uwe hai. Unanielewa vizuri mpendwa? Biblia inaposema moyo inamaanisha ule utu ambao Biblia chanzo chake inasema ya kwamba Mungu akamuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu kama kasanamu, baada ya hapo akapulizia pumzi ya uhai. Maana yake alipopulizia pumzi ya uhai ndipo ikaenda kwenye huo moyo, huo moyo ukawa na uhai, ukawa sasa unajipanua, halafu unarudi, unajipanua, unarudi. Kwa hiyo kuna msukumo, iko nguvu inayosababisha huo moyo nao uwe na uhai. Kwa maana nyingine, moyo wa mtu ninamaanisha ule utu wa mtu. Kwa maneno mengine tunaweza kusema nafsi ya mtu. Na tunaposema vitu vya namna hiyo, tunamaanisha mtu mwenyewe mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Labda nirudie tena, hujanielewa. Tunamaanisha ule utu wenyewe wa mtu. Utu wa mtu ni kitu gani? Tunamaanisha nini?
Siku zote nimekuwa nikisema inawezekana ulishawahi kuona mwili wa Japheth Giliad, ila Japheth Giliad hujawahi kumuona. Ila mwili wake unaujua, ulishauona. Na siku Japheth Giliad akitoka, mwili unabaki pale pale. Kwa hiyo ninachomaanisha, namaanisha ule utu wa ndani. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo tuna kazi ya kulinda mioyo yetu ili angalau basi. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba ili tuweze kufanikiwa na kuishi vizuri, lazima kwenye mioyo yetu litunzwe neno la Mungu, ili neno la Mungu lituongoze. Tusipoongozwa na neno la Mungu tutapata shida, tutasumbuka bure, tutahangaika bure. Kuna utashi, kuna tabia kwenye mioyo yetu, na ndiyo maana mara zote nimesema, ukimwona mtu unamshauri haelewi, usisumbuke. Unaweza ukasumbuka bure na mpaka ukachanganyikiwa, lakini ukweli shida iko kwenye moyo wake, na kwa kuwa iko kwenye moyo wake, yeye naye ana shughuli ya kulinda moyo wake, na bahati mbaya hajawa na uwezo wa kulinda moyo wake. Huwezi kumsaidia kwa namna yoyote, hata kama ukijitahidi ukamsaidia machozi, hata kama ukilia sana, huwezi kumsaidia kwa namna yoyote. Na ndiyo maana kuna watu wakorofi, watu wabovu, watu wa hatari, watu wanaoamua kufanya vyovyote na asiwafuate mtu yeyote. Anasema nimeamua mwenyewe. Kwenye mioyo kuna ukorofi, kwenye mioyo kuna uzinzi, kwenye mioyo kuna mambo mabaya, kuna ulevi.
Biblia inasema ya kwamba mambo yote haya yanatoka kwenye mioyo. Mshike mkono jirani yako, muulize, hivi uko pamoja na mchungaji? Haleluya!
Kwenye mioyo, na bahati nzuri kila mtu ana moyo, kila mtu.
Na kwa kuwa una moyo, una kazi ya kulinda moyo wako. Wala usiniambie, mara nyingi tumekuwa na maneno, oh, unajua shetani alinidanganya na nini, unajua basi tu alikuwa shetani. Shetani anakudanganya shetani uchukue binti, haja kudanganya shetani utumbukie kwenye kisima.
Lakini eti amekudanganya uongee na binti.
Moyo wako usitudanganye. Unajua siku ile hata shetani atakataa watu, atamwambia Mungu, naomba nihukumiwe tu kivyangu, lakini kwa habari ya mengine simo.
Hakuna jambo ambalo mtu analifanya halina maslahi kwa mwili wake. Anafanya jambo ambalo anajua lina faida kwa mwili wake, lakini akikamatwa anasema
unajua shetani. Haya, mlete shetani sasa. Shetani yuko wapi?
Wapendwa, kila mtu lazima alinde moyo wake. Kwenye moyo wako hapo kuna vitu viwili,
unaweza ukafungulia mabaya au ukafungulia mazuri. Ni wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 14:30. Sura ya 14 mstari wa 30. Imeandikwa namna hii. Mithali 14 mstari wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili,